Yes, mambo vipi jamani, nataka niwape kodi moja. Ukienda kutengenezewa visa na mtu yoyote, usikubali akuwekee document za kugushi. Unaposema document za kugushi, usikubali akuwekee document za kuedit. Yaani labda achukue cheti fulani aedit, akuwekee jina lako hivi na vile. Siku hizi balozi zinaangalia hivyo vitu vyote. Make sure unapoenda kufanyiwa process ya visa na mtu, pata mtu sahihi ambaye atakufanyia document za ukweli kila kitu. Nakupa example. Example, labda umefanya visa ya conference ya ma event. Visa za event, ile event yako ambayo unaenda kuihudhuria inatakiwa ulipie nani mwaliko. Ulipie mwaliko na ulipie registration. Usikubali akwambie bwana, ngoja tuchukue tu, kuna event ilifanyika mwaka jana, ngoja tuweke document zile pale tu tuzipachike pachike pale, itawezekana. Ubalozi watakustukizia na watakupa kesi. Usikubali hivyo vitu ndugu yangu. Make sure akifanyia visa ya event mtu aregister kweli ile event na iwepo kweli inafanyika, kama huko Ulaya au Marekani iwe inafanyika kweli, na pia aregister kweli, upate receipt kila kitu. Na pia mwaliko hakikisha anaulipia kweli, upate receipt kila kitu. Ushaona? Hakikisha ni vitu vyote unapata receipt zako, ili kuepusha matatizo baadaye na embassy kuonekana umegushi mavyeti ukaja ukajisababishia matatizo mengine. Siku hizi visa zitengenezwi hivyo. Visa siku hizi kila kitu kinawekwa ni cha halali. Kama ni mwaliko unalipiwa kweli huko wa ma event, au kama mtu anakualika kila kitu kiwe kimeandikwa cha ukweli na mwenyewe kabisa yule muhusika anayemwalika mtu. Kwa hiyo ndugu zangu, hakikisha unapofanyiwa process ya visa dokumenti zote ziwe zimenyooka na ziwe za ukweli. Zina gharama kidogo kuzilipia, sio kama zamani watu ndio walikuwa na edit sana, kwa hiyo inakuwa kama free free fulani. Siku hizi lazima uweke vitu vya ukweli tena, huwezi kufanya kama zamani, huwezi kuedit tena ovyo ovyo. Kwa hiyo hakikisha unatengenezewa visa na mtu sahihi ili mambo yako yaende sawa. Nimekupa kodi. Yes sir. Kazi zipo nchi za nje, maisha yapo, ni wewe mwenyewe tu kujiongeza kimaarifa, pesa ipo ya kutosha. Karibuni sana, tufanye mambo.